Tabora, karibu Toronto.
Ziara ya Waziri Jumaa Aweso, waziri wa maji wilayani Kaliua mkoani Tabora, ilisubiriwa kwa hamu kubwa na wananchi wa eneo hili, ambapo kiu yao ni kuzinduliwa mradi wa maji wa miji 28 Tanzania pamoja na kumtambulisha mkandarasi ambaye ataanza ujenzi wa mradi wa maji ya Ziwa Victoria kutoka Tabora mjini hadi katika mji wa Kaliua, Urambo na Sikonge. Akiwa katika kata ya Fukutwa, kijiji cha Kawawa, mahali lilipojengwa tanki la kupokelea maji kutoka katika kisima kirefu kwa ajili ya kuhudumia wananchi wa eneo hili, kabla ya kuanza chochote, wamama wa hapa wanamuomba Waziri Aweso kuwatua ndoo kichwani kuashiria kuwa sasa maji yanapatikana. Lakini katika hali isiyokuwa ya kawaida, Waziri Aweso anashindwa kutekeleza ombi hili.
Na ukiona haushuki ujue kuna sababu. Maana yake ndio karibu.
Kwa haraka wenyeji wa eneo hili wakamnong'oneza kile anachotakiwa kufanya ili kufungua mioyo ya akina mama hawa, ikiwa ni ishara ya kupokea mradi waliosubiri kwa muda mrefu. Katika kupata ufumbuzi wa mchezo huu, ungo ukatumika kutengeneza mazingira ya furaha na hatimaye tabasamu likaonekana machoni mwa akina mama hawa na kuleta wepesi kwa Waziri Aweso kuitua ndoo hii kichwani. Ama kweli Waswahili walisema tembea uone, nasi tumejifunza kitu kupitia utamaduni huu, kwani hawakukosea pale waliposema mgeni njoo mwenyeji apone. Sina shaka ule ungo umeleta neema kwa kina mama hawa kutoka kwa wageni hawa.
Tunafurahi sana kwa kuzindua huu mradi na tunamshukuru sana mheshimiwa wetu kutuzindulia huu mradi. Yaani kwa kweli awali kabla ya mradi huu tulikuwa tunasumbuka sana na maji, tulikuwa tunaamka asubuhi unaenda kisimani unapiga foleni mpaka saa 8 unarudi nyumbani. Ila kwa sasa hivi maji yani ni mapema sana, maji unayo, hata kama yakikata ni siku 2 yamerudi au masaa yamerudi. Kwa kweli tunamshukuru kabisa Mwenyezi Mungu na tunawashukuru viongozi wote walioweka hilo wazo la kuweka mradi wa maji.
Kila laheri kwako Waziri Aweso kwa jitihada zako katika kuhakikisha miradi ya maji nchini inatekelezwa kwa wakati na kwa ufanisi uliokusudiwa.
Lakini niwaombe pia watu wa TUWASA, mradi huu kukamilika kwake maana yake ni kwenda kutatua matatizo ya watu, kwamba wapo watu 100 wa mwanzo kwenye maunganisho, manake wananchi wengi watajitokeza kuja kuunganishiwa maji. Niwaombe na kuwataka tusiwe tena na danadana ambapo mtu ameomba kuunganishiwa maji maana umwambie njoo kesho, njoo kesho kutwa, njoo mtondogoo. Hapana, mtu ameomba maji leo, tujitahidi ndani ya siku 7 wananchi huwa amekuwa ameunganishiwa maji yake. Tunatambua ni haki ya mwananchi kupata maji, lakini mwananchi naye asisahau ana wajibu wa kulipia bili za maji. Lakini bili mwananchi ambazo anazolipa zisiwe bambikizi. So mwananchi ametumia maji 3,000 unamwambia alipe 120,000 kama ana kiwanda, haiwezekani. Mwananchi ametumia maji, na niwatake na kuelekeza wasoma mita wasome vizuri na waweze kuwashirikisha wananchi wanaotumia maji. So umetoka na hasira zako, nasema leo huyu mama wa Kazaloa atanikoma, akukome vipi? Kwa hiyo tusome bili halisia ili bili ambazo tunazomtoza mwananchi ziwe halisia na afurahie huduma ambayo inatolewa na TUWASA. TUWASA oye!
Kazi kwenu TUWASA na RUWASA, maana kijiti kimebaki kwenu. Tuna imani kubwa na utendaji kazi wenu katika kuongeza na kuimarisha mtandao wa maji safi na salama kwa wananchi wa mkoa wa Tabora.
Ilani ya Chama cha Mapinduzi imetuelekeza kwamba takapofika 2025 asilimia 85 upatikanaji wa maji vijijini na asilimia 95 upatikanaji wa maji mjini.
Mwahidi katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi, sisi Wizara ya Maji hatutokuwa kikwazo. Tunajipanga vizuri na ombi la chama na ombi la viongozi hawa wataalamu, tusiwahamishe, hakuna atakayehama hapa.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.